Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa haya yanayoendelea katika mitandao ya kijamii ukizungumzia kapo ambayo sasa hivi imeonekana kutrend hapa town ni ile ya kipindi kile kati ya Diamond pamoja na Simba. Hapa nazungumzia Diamond pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa ni kwamba kwa muda mrefu mrefu sana watu wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Diamond na Zari wamekuwa wakihusiana katika mahusiano yao ya kimapenzi, na tunaona kwa jinsi ambavyo maisha yao yanavyoendelea sasa hivi kila mtu anafurahi kwa wale mashabiki, lakini pia wengine wamekuwa wakistaajabika na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Anyway, update leo ni kuhusiana na Zari, ni kitu gani ambacho imeweza kumshawishi mpaka Diamond aweze kufika pale South Africa, na je, kuna lolote kitu au chochote kitu ambacho Zari ameweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kumtamanisha Diamond? Sasa inaonekana ni kama Zari ameweza kuwini kwa sehemu yake na ameweza kufanya yale mambo ambayo kiukweli yanaweza kumfanya kuonekana kwamba ni bora katika maisha ya Diamond. Na Waswahili wanakuambia kwamba mwanaume akilishwa limbwata na mwanamke basi humwambii chochote wala humbadilishi kwa lolote. Sasa ndivyo inavyoonekana kwa Zari ambavyo ameonekana kumvuta kwa ukaribu zaidi Diamond na kuweza kurudi tena katika jumba lake kule South Africa. Na nikukumbushe tu wakati Diamond akiwa na Zari waliweza kununua nyumba, yani Diamond aliweza kumnunulia nyumba Zari. Diamond alinunua nyumba mpya, na baada ya kufika huku tuliona baada ya kutengana na vitu kama hivyo, Zari alikuwa anaishi kwenye hiyo nyumba aliyonunua Diamond, lakini baadaye Diamond akasema kwamba nitaipiga bei ukiwa humu humu ndani. Kwa hiyo Zari akaona ni kama dharau, yani mimi uninunulie nyumba afu tena upige bei mimi nikiwa humu ndani. Ndio maana Zari akaamua kuhama kwenye hiyo nyumba na kurudi kwenye nyumba yake ya zamani. Na hiyo ilikuwa inaashiria kabisa kwamba Zari na Diamond hawako sawa sawa, na pia kila mtu amekuwa akifanya mambo yake pasipo kumshirikisha, na ndio maana sasa hivi tukaona kuna baadhi ya picha tukimwona Zari akiwa pamoja na mpenzi wake mpya. Sasa story nilizopata chini ya kapeti ni kwamba yule mpenzi nilikuwa tu ni danganya toto, lakini ni kwamba Zari bado yupo kwa Diamond. Yani Zari na Diamond bado wapo sana, na hii kitu imeashiria kabisa kabisa kwamba Zari na Diamond hawana uhasama wowote, na tunaona jinsi ambavyo waliweza kuwapokea Zari jinsi alivyompokea Diamond na watoto jinsi walivyompokea Diamond. Tuliona kabisa ni kwamba kuna kamchezo ambako Zari amekuwa akikatengeneza kwa ajili ya kuweza kumtamanisha Diamond. Lakini Diamond naye pia licha kwamba ya mambo yote Zari anayoyafanya, lakini Diamond ameamua tu kukul, lakini pia ameamua kukaa kimya, na ndio maana tunaona sasa hivi hata Zari mwenyewe ameonekana kutokuposti picha nyingi sana, kwa sababu inaonekana sasa anataka kuja kuleta picha ambazo kiukweli kila mtu atakuja kustaajabu kwamba Zari na Diamond mambo yako vipi. Na tunaona picha yake ya mwisho ilikuwa ni siku 3 zilizopita, ambapo tunaona aliweka caption katika ukurasa wake wa Instagram akasema, the only real capital you have is your time. Invest it carefully. Maana yake kwamba mtaji ulionao ni muda, kwa hiyo inabidi uwekeze kwa makini. Hayo ndio yalikuwa ni maneno ya Zari, na tunajua ni yeye ni motivational ambayo anawasaidia wanawake pia kuweza kujitambua, lakini pia kuweza kuwapa yani ile motisha, lakini pia kuweza kupambana kwa hasa, kwa sababu tunajua ni boss lady, lakini pia ni single mama. Tunajua kuna watoto ambao aliweza kuachiwa na Ivan Semwanga, lakini pia ukiachana na Ivan, lakini pia kuna watoto ambao pia tunaona wa Diamond anaishi nao. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema kwamba muda ni kitu muhimu sana, inabidi uwekeze. Kwa hiyo ni maneno mazuri sana Zari huwaga anawekaga katika kurasa yake ya Instagram. Lakini sasa kitu cha kushangaza ni kwamba Zari sasa hivi ameonekana kutopiga picha yoyote. Ni kwa sababu tunaona picha zilikuwa zinafuatana mfululizo mfululizo mfululizo, ni kutokana tuna jinsi ambavyo yeye anapenda. Lakini sasa ni kwamba inaonekana sasa ameonekana kutotumia sasa sana nguvu, kwa sababu yeye inasemekana target yake ni kuweza kuweza kumteka Diamond na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi sasa kama kitu kipo, kwa nini sasa kutumia nguvu wakati mshua mwenyewe yupo ndani ya nyumba? Wanakuambia kwamba kuku wako mwenyewe manati ya nini? Kwa hiyo sasa kama ameweza kumchukua Diamond na kuweza kumkaribisha na mambo yameenda vizuri, basi haina haja ya kutumia manati kwa sababu Diamond yuko kule South Africa. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri tu, ndio maana hajihangaishi kuposti sana, na ndio maana baada tu ya kufika Diamond aliweza kuposti picha ya mwisho kama nilivyokusomea. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba inawezekana kuna chombeza chombeza Zari atakuwa ameziweka kwa Diamond, na ndio maana Diamond akashindwa kuvumilia na kuweza kuelekea kule nchini South Africa. Na haijajulikana nini sababu ambayo ilimfanya Diamond aelekee kule South Africa. Kwa nini asiende kule Kenya ambako Tanasha Donna Oketch yupo? Ndio update ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.